Asante Paradise Choir kutoka pale Rwanda, Moravian Mbeya. Mungu awabariki, Mungu awabariki kwa utumishi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu mke wa marehemu Mwakitema pamoja na watoto wako, tuna wakati tunakosa lugha sahihi ya kuweza kukufariji katika mazingira kama haya ya majonzi mazito. Wakati unaopitia ni mgumu, ni wakati wa majonzi mazito, lakini tunamuomba sana Mungu akufariji katika msiba huu. Kumkosa mwenza wako wa karibu ni jambo la majonzi, lakini mama, nyuma yako, mbele yako, kushoto na kulia kwako, unao akina mama ambao wamepitia majonzi kama ambayo yamekufika wewe sasa. Kila upande wapo akina mama wajane wamekuzunguka hapo ulipo, wamepita kwenye uzoefu huo, wamepita kwenye majonzi, walishindwa kusimama kutoka kwenye mkeka waliokuwa wamekalia, lakini Mungu ametenda maajabu kwao, amewatia nguvu, hata wamesimama, wamefarijika, na hata sasa wamekuzunguka hapo ulipo. Tunaomba sana faraja hii ambayo Mungu huyu aliwafariji hao, akufariji na wewe, akufariji na wewe katika ukurasa mpya huu ambao unauanza, Mama Mwakitema pamoja na familia yako. Mungu aliyeweza kuwafariji hao wengine hata wamepata ujasiri kufika hapa, afanyike faraja kwako pia. Wazazi wa Stephen Mwakitema, Mungu awafariji katika msiba huu. Mungu awe faraja kwenu kwa ajili ya majonzi ambayo yamewafika kuondokewa na mtoto wenu. Mungu asiwaache katika mapito haya. Lakini kadhalika kanisa kwa ujumla, tukianzia na ushirika wa Itunge, mchungaji na baraza lako na Wakristo wote, Mungu awafariji. Wachungaji, huyu aliyefariki alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya jimbo la Kusini, watendakazi wote katika shamba la Mungu, Mungu atufariji katika msiba huu. Sisi sote tunaguswa katika maeneo mbalimbali, lakini kama ambavyo ametuleta awe faraja yetu. Vikundi mbalimbali mmefika mahali hapa, mmetoa rambirambi zenu na salamu zenu. Asante kwa upendo wenu, asante kwa ushirikiano mkubwa ambao umeonekana katika msiba huu. Wageni kutoka maeneo mbalimbali, makanisa kutoka maeneo mbalimbali, Kyela na kwingineko, Mungu atufariji katika msiba huu. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye niaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuamini hata kufa kabisa hata milele. Yesu Kristo aliye ufufuo na uzima pewe heshima. Alikufa na tazama yu hai milele na milele. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na masema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Uwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Na sasa tutakuwa tunaenda kusikia ujumbe wa Mungu, ujumbe wa Mungu ambao atatuongoza mwenyekiti wa wilaya ya Kati pale Tukuyu, Mchungaji Samuel Kabigi. Kabla hajasimama, niombe kwaya John Huss kutoka ushirika Kyela mjini, karibu muimbe, karibu muimbe.
Subiri, usilie, vumilia tu, ipo zamu yako. Mpendwa we, rudisha moyo wako nyuma. Mwamini Mungu atatenda. Rudisha moyo wako nyuma. Mwamini Mungu atatenda. Kwa wakati wake.
Ni yeye Baba, ni yeye anaweza. Ni yeye Baba, ni yeye anaweza. Usiwe mtu wa kulalamika, usiwe mtu wa kukata tamaa, usiwe mtu wa kulalamika, usiwe mtu wa kukata tamaa. Utauona mkono wake, utaziona baraka zake, utauona mkono wake, utaziona baraka zake.
Akujalie wepesi, uzishinde zoruba za moyo wako, na wewe subiri, baraka zako zitafika tu. Na wewe subiri, muujiza wako utafika tu. Bora ushukuru hata kwa kidogo, ulicho nacho wengine wamekosa. Bora ushukuru hata kwa kidogo, ulicho nacho wengine hawana. Majibu sahihi yatoka kwa Bwana, mtazame. Oh, Mungu akujalie wepesi, uzishinde zoruba za moyo wako, na wewe subiri, baraka zako zitafika tu. Na wewe subiri, muujiza wako utafika tu. Bora ushukuru hata kwa kidogo, ulicho nacho wengine wamekosa. Bora ushukuru hata kwa kidogo, ulicho nacho wengine hawana. Majibu sahihi yatoka kwa Bwana, mtazame. Oh,
Maombi yako na sadaka zako zinapiga kelele kwa Bwana. Maombi yako na sadaka zako zinapiga kelele kwa Bwana. Ameleta ofa kwako Bwana, wasubiri.
maombi yako na sadaka zako
Maombi yako na sadaka zako zinapiga kelele kwa Bwana.
kelele.
Maombi yako na sadaka zako zinapiga kelele kwa Bwana. Ameleta ofa kwako Bwana, wasubiri.
Moja, mbili, tatu. Moja, mbili, Yesu. Twende. Moja, mbili kwa Yesu. Tetema, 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 tetema. Step. Tetema, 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 tetema. Twende. Ili Mungu hujakosea.